Maajabu ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kufahamu maajabu ya shukurani au maajabu ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani sio tu neno kusema asante. Shukurani ni nguvu ya kiroho inayovunja minyororo na kutenda mambo yasiyoelezeka. Na tukasema mahali penye shukurani hapo pana maajabu yasiyoepukika. Mtu anayeshukuru ni mtu wa ajabu. Tupo kwenye kizazi ambacho shukurani ni adimu. Watu hawataki kushukuru. Wanaona kama vile kushukuru ni kujidhalilisha. Kushukuru ni kama vile kujiona duni. So tupo kwenye kizazi ambacho shukurani imekuwa adimu. Maandiko anasema fahamu jambo hili pia, katika siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Na hizi nyakati za hatari maandiko yanataja kwamba ni nyakati ambazo watu watakuwa hawana shukurani. Watu watakuwa ni watu wasioshukuru. Amesaidiwa lakini anajisikia vibaya kusema kwamba nimesaidiwa na mtu fulani. Amebebwa na mtu fulani lakini anajisikia vibaya kwamba huyu kueleza kwamba mtu huyu amenisaidia. Na shukurani ni jambo ambalo linapaswa litoke kwetu. Paulo anasema imetupasa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo tunayosikia kwenu. So shukurani ni jambo linalotupasa. Shukurani ni jambo la msingi kulifanya. Na shukurani hatushukuru tu kwa sababu tunashukuru, tunashukuru kwa sababu tunaposhukuru kuna mambo ya ajabu yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Wathesalonike wa pili 1 mstari wa 3. Anasema ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu ya kwa kuwa imani yenu inazidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Inazidi sana. Haleluya. Na ndio maana inapofika swala la shukurani, shukurani ni jambo litupasalo. Shukurani ni jambo linalotupasa. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ni jambo litupasalo. So tunaposhukuru tunamwambia Mungu tunajua kitupasacho. Anasema ndugu, imetupasa. Mtu fulani anasema shukurani ni jambo litupasalo. Sema tena, shukurani ni jambo litupasalo. Anasema ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. So kila siku ni siku ya shukurani. Kila siku ni siku inayotupasa kumshukuru Mungu. Anasema kama ilivyo wajibu. So thanksgiving ni wajibu wetu kwa Mungu. Kama vile Mungu ana wajibu kwetu kutubariki, sisi pia tuna wajibu kwa Mungu kumshukuru. Kama vile Mungu ana wajibu, it is his duty to bless us. Ni wajibu wake kutubariki. Kama vile baba ana wajibu wa kuwapatia chakula watoto wake, kama vile baba ana wajibu wa kuwavalisha watoto wake, ndivyo ilivyo Mungu ana wajibu wa kutubariki. Lakini pamoja kwamba Mungu ana wajibu wa kutubariki, sisi pia tuna wajibu wa kumshukuru. Mtu fulani sema shukurani ni wajibu wetu kwa Mungu. Naomba nisikie kwa sauti kubwa, sema shukurani ni wajibu wetu kwa Mungu. Sema kila mara tunaposhukuru tunatimiza wajibu wetu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo namwona Mungu akikubariki unapotimiza wajibu wako katika jina la Yesu. Na kwa nini tushukuru? Kwa nini tushukuru? Namba moja, shukurani ni tendo la kiungwana. Shukurani ni tendo la kiungwana. Kumshukuru Mungu tunamwonyesha Mungu kwamba sisi ni waungwana. Kutoshukuru ni tendo linalokosa uungwana. Shukurani is an act, ni tendo la watu waungwana. Kila mara unaposhukuru unamwonyesha Mungu kwamba ni unafanya tendo la kiungwana. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ni tendo la kiungwana. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 28 na ule mstari wa 5, tunaonyeshwa kwamba shukurani ni jambo ambalo mtu anapaswa kulijali. Hatumshukuru Mungu kwa sababu tu ni tukio, but we thank God because hilo ni tendo la kiungwana ndani yetu. Asema maana hawazifahamu kazi za Bwana. Na nilisema asubuhi, ili andiko likisomwa hili hivi linaweza likaonyesha kwamba Mungu anawaonea watu. Anasema kwa sababu hawazifahamu kazi za Bwana na matendo ya mikono yake, atawavunja wala hatawajenga. Na ukiangalia tu kikawaida unaweza ukadhani kwamba Mungu anawaonea watu. Anawezaje kuwavunja watu? Anawezaje kuharibu watu kama hawafahamu cha kutenda? Lakini nikakuonyesha asubuhi ya kwamba ili andiko sio kwamba hawafahamu, lakini asili ya andiko kwamba wanavunjwa kwa sababu hawajajali. Shukurani ni tendo ambalo linampata mtu anayejali. Ukisoma tafsiri ya King James, anasema because they regard not the works of God. Anasema neither the works of his hand. Anasema because they regard not, hawakuzijali kazi za Mungu wala matendo ya mkono wake, hawakujali. They regarded it not, hawakujali. Yani Mungu ametenda alafu anapotezea. Mungu amefanya alafu anajifanya kana kwamba vile hawajui, hawakujali. They regard it not. Nasikiliza, anytime tunapokosa kujali matendo ya Mungu, tunamwonyesha Mungu ya kwamba sisi sio waungwana. Na Mungu hafanyi kazi na watu si waungwana. Mungu anafanya kazi na watu wenye uungwana. Anasema kwa sababu hawakujali kazi za Mungu. So hawakushukuru kwa sababu hawakuzijua, hawakushukuru kwa sababu hawakujali. Hawakushukuru si kwa sababu hawakujua kwamba ni kazi ya Mungu. No, walijua. Walijua kabisa kwamba nalilala nikaamka, Mungu aliniamsha. Walijua, lakini hawakujali. Kwa nini hawakujali? Kwa kadiri yao ilikuwa ni kazi ndogo. Kwa kadiri yao kuamka tu asubuhi. Mimi nilidhani kwamba nitaamka nitakuta Range Rover limepaki nje na watu wote wanasema hili gari ni la kwako. Ni kuamka tu ndio nishukuru. Sikiliza, mwenye Range Rover anatakiwa kwanza amke asubuhi. Range Rover la maiti halimsaidii maiti. Range Rover la mtu mgonjwa haliwezi likamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji uzima kuenjoy baraka za Bwana. So watu ambao hawamshukuru Mungu wanaonekana si waungwana kwa sababu hawajali matendo ya Mungu, kwa sababu kwao wanataka tokee makubwa. Yangekuwa makubwa kidogo kuliko haya tungeshukuru. Ingekuwa angalau milioni 2 hivi, nimepata 200,000 tu. Nilimwamini Mungu kwa milioni 2, nimepata 50,000, nishukuru kwa ajili gani? Nikipata milioni 2 mtaniona. Hata dancing style itabadilika. Lakini sikiliza my friend, anayeshukuru kwa 2 million anaanza kushukuru kwa 20,000. Anaanza kushukuru kwa 2,000. Na kujali matendo ya Mungu ndiko kunakosababisha chochote anachokifanya ukione kuwa ni chema, ukione kwamba ni kikubwa. Mahali popote ulipo asubuhi leo, sema Baba nakushukuru kwa kazi zako maishani mwangu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Kukosa shukurani ni kukosa adabu mbele za Bwana. Kukutoshukuru mbele za Mungu ni kukosa adabu mbele za Bwana. Na kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 na ukianza mstari almost wa 5, tunamwona mtu mmoja hapa anaitwa Nabal. Nabal alikuwa ni mume wa Abigaili ambaye ni mke baadaye wa Daudi. Na tunamwona Nabal alikuwa amebarikiwa na Bwana. Alikuwa ni mtu tajiri mwenye mali nyingi. Na Daudi ametuma watumishi. Tafadhali display tafadhali. Daudi ametuma watumishi kwenda kumuomba Nabal kwamba mtumishi wako, asema Daudi akatuma vijana 10, naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie.
What a honor, what a respect. Angalia mstari wa 6. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao. Angalia mstari wa 7. Anasema nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nao, wamekuwa pamoja nasi, na wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Tuliwasaidia, tuliwahudumia. Waulize vijana wako nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi mwako. Uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Daudi kipindi hichi ni mfalme, lakini muone anavyojishusha. Bwana Yesu asifiwe. Wape vijana wako na mtumwa na mwanao Daudi. Mstari wa 9. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Angalia mstari wa 10. Naye Nabali akawajibu wale vijana akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Ukiangalia ile andiko mpaka hapo utadhani kwamba Nabali hamjui Daudi kabisa. Lakini sawasawa na Daudi kwamba vijana wa Nabali walisaidiwa na Daudi. Vijana wa Nabali walihudumiwa vyema kabisa na Daudi. Na Nabali anamjua Daudi. Lakini hapa anajitoa akili, anajitoa ufahamu. Anasema huyu Daudi ni nani? Alafu nasema na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi, na angalia hii sehemu, anasema siku hizi kuna watumwa wengi wanamtoroka kila mtu wanawake. Si kwamba mjui. Angekuwa mjui asingalieleza maelezo yanayofanania Daudi. Kwa kadiri yake Daudi amemkimbia Sauli, na inaonekana kama kuna ukweli, lakini Nabali alichokuwa anakifanya, alikuwa anajaribu kutojali Daudi ni nani, kutojali alichomfanyia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia baada ya hapa vijana kurudi kwa Daudi na wakamweleza yote Nabali alichofanya, na maandiko yanatuambia Daudi akaghadhibika mno. Kisha Daudi akamwambia watu wake, haya jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Wameenda kumwangamiza mtu asiyejali. Kutojali kwenye maisha ni hasara. Watu wengi kwenye dunia leo hawajali wema wa watu, kwamba ulinisaidia ndio nini? Mungu alikutumia ili unisaidie. Okay, ulinipokea mjini ndio nini? Unajua Mungu tu ndio aliyekupatia msaada. Sikiliza my friend, kwenye maisha haya, pamoja na upako ulio nao, pamoja na neema ulio nayo, utakuwa unafanya makosa makubwa sana kutojali watu na kutojali matendo ya Mungu kwenye maisha ya watu. Now, kuto ashukuru ni kutojali. Na Mungu anawachukulia watu wasiojali kama watu waliokosa uungwana, kama watu waliokosa kuheshimu na kuthamini neema ya Mungu. Mahali popote ulipo siku ya leo, Mungu amekutendea jambo, anza kushukuru. Kutoshukuru ni kitendo cha kukosa adabu mbele za Bwana. Kutoshukuru ni kitendo cha kukosa uungwana. Mungu anapokutendea jambo, hakikisha kwamba unamshukuru. Kwa nini? Yeye ametenda mambo yote mazuri. Pokea neema siku ya leo ya kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Nasema pokea neema siku ya leo ya kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Namba mbili, kwa nini tumshukuru Mungu? Namba mbili, tunamshukuru Mungu kwa sababu shukurani ni tendo la unyenyekevu. Shukurani ni tendo la unyenyekevu. Unyenyekevu unaonekana pale tunaposhukuru. Watu wenye kiburi hawashukuru. Ni watu wanyenyekevu peke yao Ndio wanaoshukuru. Tulisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 13. Daudi anasema, mimi Daudi ni nani mpaka umenileta hapa? Kushukuru ni tendo la watu wenye unyenyekevu. Tunapomshukuru Mungu tunamwonyesha Mungu kwamba sisi tunanyenyekea. Asema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Imagine, hata sadaka unayotoa imetoka kwake. Daudi asema mimi ni nani hata nimepata uwezo wa kutoa namna hii? Nimegundua kumbe hata kumtumikia Mungu inahitaji msaada wa Bwana. Paulo anasema nikiwa nimepokea msaada kutoka kwa Bwana nimeendelea mpaka hapa hivi leo. Msaada wa Mungu ndio unakutoshelezea kufanya mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu. Na Daudi anasema tumetoa kwa vile ambavyo umetupatia. Shukurani ni tendo la unyenyekevu. Mtu ambaye hana unyenyekevu anaona kila kitu ni haki yake, kila kitu anastahili. Mtu ambaye hana unyenyekevu aoni kwamba inatosha, kila kitu kwake hakitoshi. Mtu aliyekosa unyenyekevu mara zote atatafuta mambo ambayo Mungu hajafanya. Yaani yale ambayo Mungu ameyafanya anayaeleza kinyonge kinyonge, lakini yale ambayo Mungu hajafanya anayakuza. Bwana Yesu asifiwe. Utamsikia tu usiku leo sijalala kabisa, sijalala kabisa, sijalala kabisa. Lakini siku aliyolala hasemi. Siku ambayo hajalala hasemi. Ndio anasema sijalala kabisa, nimeomba Mungu lakini Mungu hajanijibu, sijalala hata kidogo. Siku aliyolala hata kusimulia simulia. Siku ambayo amelala na njaa atamweleza kila mtu. Siku aliyokula kila kitu alichokihitaji aseme. Sikiliza my friend, tujifunze kukuza aliyotutendea na tuyadogoishe yale ambayo hajatutendea. Kwa nini? Kile ambacho hajatutendea ni cha muda tu. Kile ambacho hakijatokea it's just for a time. Ambacho hajakifanya ni kidogo, alichokifanya ni kikubwa. Nimegundua shukurani always will magnify what God has done and will diminish what God has not done. Shukurani itakuza alichokifanya Bwana na kitadogoisha yale ambayo Mungu hajayafanya. Unaposhukuru unamwambia Mungu, mimi ninanyenyekea. Unyenyekevu ni wanyenyekevu ndio watakaoshukuru daima mbele za Bwana. Pokea neema ya kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Pokea uwezo na neema ya kumshukuru Mungu hata wakati wa taabu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Na nini hutokea tunapomshukuru Mungu? What happens when we thank God? Nini hutokea baada ya kumshukuru Mungu? Na usipojua nini kinatokea baada ya kumshukuru Mungu, hutaweza kushukuru inavyopasa. Hutaweza kushukuru wakati wote. Ukijua nini kinatokea unaposhukuru, you will thank God always. Mtumishi mmoja wa Mungu alienda kumwona Bishop Oyedepo. Anasema alihesabu kwa masaa aliyokuwa nayo alishukuru zaidi ya mara 1000. Thank you Jesus. Wanaingia ofisini, thank you Jesus. Wanaingia kwenye gari, thank you Jesus. Ye ni asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kila wakati. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kutuhusu sisi katika Kristo. Shukuruni kwa kila jambo. Thank God always. Thank him always. Now, usipojua nini hutokea unaposhukuru, hutashukuru inavyopaswa. Nimegundua maarifa yanachochea matendo. Maarifa yanachochea matendo. Mambo ambayo usiyoyajua hutakuwa na mzuka nayo kuyafanya. Nimesema mzuka ndio. Mambo ambayo huyajui hutakuwa na hamasa ya kuyatenda. Nimegundua maarifa yanaamsha moli wa kufanya vitu. Maarifa yanaamsha shauku ya utendaji. Nimegundua utatenda tu kulingana na kiwango chako cha maarifa. Utafanya tu kulingana na kiwango chako cha ufahamu.
So kiwango chako cha ufahamu kinaamua kiwango chako cha matendo. So shukurani itakuwa dhaifu. Shukurani itakuwa kidogo kidogo kama huna maarifa kutosha. Pokea neema ya kufahamu katika jina la Yesu. Na nini hutokea unaposhukuru? Bwana Yesu. Namba moja, unapomshukuru Mungu mauti inakimbia. Death inakimbia, mauti ukimbia tunapomshukuru Bwana. Mauti ni nini? Mauti ni ile hali ya kukosa uhai. Unafanya vitu havina uhai, unafanya biashara, biashara haina uhai, ndoa haina uhai. Mauti ni ile hali ambayo uhai umeondoka, na inawezekana kabisa kufanya vitu na uhai ukiwa umeondoka. Nafanyaje vitu wakati uhai umeondoka? Unafanya vitu bila moral, bila shauku huku ndani. Unafanya vitu kama dini, unafanya vitu kwa mazoea. Nasikiliza, Mungu afanye vitu kwa sababu unafanya kwa mazoea. Mungu anafanya vitu kwa sababu you have a spirit in it. As there's a spirit in a man, and the breath of the Almighty giveth understanding. Asema kuna pumzi ndani ya mwanadamu, kuna roho ndani ya mwanadamu, pumzi ya uhai umpatia mwanadamu maisha, yanampatia mwanadamu uzima. Nasema nini siku ya leo? Shukurani ndiyo inayoleta uhai kwenye vitu vilivyokufa. Watu wengi leo wanafanya vitu tu ili mradi wamefanya, uhai haupo, pumzi imepotea, wamekosa pumzi kwenye utendaji wao. Biashara ipo lakini hakuna pumzi, kazi ipo lakini hakuna uhai. Mahali penye uhai vitu vitakwenda kwa kasi. Mahali penye uhai vitu vitakuwa vyepesi. Lakini mahali palipokosekana na uhai vitu vinakuwa vizito. Mtu aliyekufa anakuwa mzito kwa sababu kila kitu lazima abebwe, anakuwa mzito, anakuwa ni mzigo. But when life is in it, huyo mtu anaweza katembea haraka akafanya anachokitaka. Lakini when life is out of it, uhai unapokuwa umeondoka, mtu anakuwa mzito, akili inakuwa nzito, utendaji unakuwa mzito. Leo nimekuja kukuombea kwa nguvu ya shukurani, vilivyokufa vianze kufufuka tena. Nasema vilivyokufa vianze kufufuka tena. Nasema vilivyokufa vianze kufufuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Ezekiel 37 mstari wa 11 anasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa yetu imekauka na matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Wao wasema, ni mifupa mikavu inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ni biashara hii inazungumza kwamba hakuna tena tumaini hapa, matumaini yetu yamepotea. Wao husema mifupa yetu imekauka na matumaini yetu yamepotea na tumekatiliwa mbali kabisa na wanadamu. Mifupa imekauka, matumaini yamepotea. So mauti ni ile hali ambayo matumaini yamepotea. Mifupa, kifo, mauti ni ile hali ambayo mifupa imekauka. Yaani hakuna tena uhai kwenye mifupa, hakuna tena uzima kwenye mifupa. Yaani biashara imekosa morale, biashara imekosa mzuka. Unaamka asubuhi unajisikia vibaya kwenda kazini, unajisikia vibaya kwenda kwenye biashara. Why? The hope to it has died. Tumaini linalohusu biashara limekufa. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nimekuja kufufua kwa nguvu ya shukurani matumaini yaliyopotea. Nasema matumaini yaliyopotea fufuka tena. Chochote kilichokauka fufuka tena katika jina la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen. So anytime unaposhukuru kunakuwa na mauti inaanza kukimbia, mauti inaanza kuondoka. Chochote ambacho kinawakilisha mauti asubuhi ya leo kitaondoka unaposhukuru Mungu katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen.
Sema kwa jina la Yesu, mauti inaondoka. Sema tena, mauti inaondoka. Kitabu cha Isaya 51 mstari wa 11. Nimegundua anytime ninapoanza kushukuru, hali zinaanza kuwa na matumaini mapya. Ninapoanza kushukuru, shukurani always imekuwa ni chokochoko ya matumaini mapya, ni chanzo cha matumaini mapya. Familia inayomshukuru Mungu mara kwa mara haikaukiwi. Familia inayemwona Mungu mwema mara kwa mara haikauki. Nimegundua the more you complain, the more you complicate your issue. The more you complain, the more you are dating your issue. Ndivyo unavyofanya hali yako iwe mbaya zaidi. You never become better by complaints. Hauwi bora kwa malalamiko, unakuwa bora kwa kushukuru. Kitabu cha Isaya 51, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 11 asema basi na wao, 51 tafadhali, mstari wa 11 asema nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakifanyaje? Wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Anasema watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua, mauti na kuugua vitakimbia. Wana tunafahamu ya kwamba mauti inakuja baada ya maumivu, baada ya uchungu. Anywhere there is bitterness, sorrow in the heart, sorrow ina graduate into death. Mtu anayekufa kwanza anaanza kuwa na uchungu, na ndio maana ukiendekeza uchungu kwa muda mrefu uko mbioni kufa. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekufa, kuna kitu kinaitwa the sorrow of death, uchungu wa mauti. Uchungu, kabla mtu hajafa anakamatwa na uchungu, bitterness, sorrow, anaanza kuwa na uchungu. Na maandiko yanatuambia ili huo uchungu upate kuondoka, ili mauti isipate kuwa na nafasi, maandiko yanatuambia, okay, ile andiko tafadhali, usiondoke, usitoe kwa haraka. Ili uchungu upate kuondoka, maandiko yanasema waliokombolewa na Bwana warudi Sayuni, waimbe na wawe na furaha. Joy in our hearts is a remedy for every sickness, disease and death in our lives. Furaha ndani ya mioyo yetu ndio dawa ya uchungu, huzuni, hata mauti. Ndio maana watu wanaoshukuru mauti na wakimbia. Yesu alienda kwenye kaburi la Lazaro na kwa kushukuru akaita maiti itoke na maiti ikatoka. Unaposhukuru, biashara yako iliyokufa inakuja tena kwenye uhai. Unaposhukuru, mahusiano yako yaliyokufa yanafufuka tena. Kwa nini? Sauti ya shukurani ni sauti ya imani. Sauti ya shukurani ni sauti ya matumaini. Sauti ya shukurani ni sauti ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema waliokombolewa tu ndio wanaoweza kushukuru. Walio hai ndio wanaweza kushukuru. So ukimwona mtu anashukuru, huyo mtu anastahili kupata uzima. Leo kwa jina la Yesu ninaamsha kila kilichokufa maishani mwako. Ninaamsha kila kilichokufa maishani mwako.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila kilichokufa kwenye maisha yangu kianze kupokea uzima katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila kilichokufa kwenye maisha yangu kianze kupokea uzima katika jina la Yesu.
Mauti kwenye biashara, mauti kwenye ndoa, ipokee uzima katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mauti kwenye biashara, mauti kwenye ndoa, ipokee uzima katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na matuka. Namba 2. Haleluya. Nini hutokea? Shukurani. Tunapomshukuru Mungu, nini hutokea? Namba 2, kunakuwa na maongezeko. Increase, maongezeko ya ulicho nacho yanaanza kutokea. Maongezeko hutokea shukurani inapotangulia. Shukurani ni dawa ya maongezeko. Yeremia 30 mstari wa 19. Mama, kwa nini hali yako imebaki kama ilivyo, haiongezeki? Biashara haisongi mbele kwa sababu umenyima shukurani.
Hali yako ikishapata shukurani, hiyo hali inaongezeka, inabadilika na inakuwa bora zaidi. Maongezeko yanakuja baada ya shukurani. Kitabu cha Yeremia 30:19 asema tena, toka kwao itasikiwa sauti ya shukurani na sauti yao wachangamkao. Asema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Shukurani inaongeza. Kwenye Yohana sura 6 maandiko yanatuambia samaki na mikate ikaongezeka kwa shukurani. Asema hili alisema, mstari wa 6, ili kuwajaribu, lakini yeye mwenyewe alijua atakachokifanya. Alifanyeje? Alichukua samaki, akachukua mkate na akashukuru. Maandiko yanasema na aliposhukuru, watu 5,000 wenye njaa waliokaa mahali pamoja kwa siku 3 bila kula, wakala wakashiba na kukawa na mazao na mabaki yaliyosalia. Anytime you thank God kwa ulicho nacho, Mungu atahakikisha kwamba uwe na vingi kati ya vitu ulivyo navyo. Wingi wa vitu unakuja kwa shukurani. Uchache wa vitu unakuja kwa malalamiko. Unapomlaumu Mungu kwa kila kitu, vitu ulivyo navyo vinaanza kupungua, vinaanza kuisha. Shukurani inaongeza baraka, lakini malalamiko yanapunja baraka. So shukurani ni kipimo chako cha maongezeko, na kulalamika ni kipimo chako cha kupunguziwa. Na kuombea mwezi wa 3 ambao umeingia, hautapunguziwa katika jina la Yesu. Nasema hautapunguziwa katika jina la Yesu.
Amen.
Now, nini matokeo ya shukurani? Nini matokeo ya shukurani? Namba 3, shukurani inakusaidia kutokata tamaa. Shukurani inakusaidia kutokata tamaa. Yaani unaposhukuru unashindwa kukata. Huwezi ukashukuru na ukakata tamaa wakati mmoja. Au unashukuru na ukate tamaa, au shukuru na unakata tamaa. You cannot thank God and the same time giving up in life. Wakristo wanaomshukuru Mungu wakati wote, mara zote hawana kitu cha kuwakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote hawana kitu cha kuwakatisha tamaa. Ni rahisi sana kukata tamaa unapokuwa huna kitu cha kushukuru. Ni rahisi sana kuvunjika moyo unapokuwa huna kitu cha kushukuru. Shukurani inahuisha matarajio ndani. Shukurani inaamsha matumaini ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeshukuru mara zote atajitia nguvu katika Bwana. Mtu anayeshukuru hawezi akakata tamaa. Na hebu kukata tamaa maana yake nini? Namba 1, kukata tamaa maana yake ni kupoteza matumaini, losing hope. You will never lose hope while thanking God. Huwezi ukakata tamaa ukiwa unamshukuru Mungu. Kwa nini? Unapomshukuru Mungu na unaanza kuwa na matumaini na Mungu unayemshukuru. Maandiko yanatuambia kwa habari ya yule kiwete aliyezaliwa akiwa kiwete. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3, maandiko yanatuambia akawakazia macho akitarajia kupata kitu. Huwezi ukamkazia Mungu ukimshukuru Mungu alafu usitarajie chochote kwa Mungu. Maandiko yanasema kila amjuaye Mungu imempasa kuamini kwamba yeye yupo. So the more you come to God and thank him, the more you become hopeful about him. Unapomwendea Mungu tena na tena kwenye shukurani, ndivyo unavyojaa matumaini zaidi ya maisha yako ya mbele. Nimegundua unapokosa shukurani lazima uvunjike moyo kwenye maisha. Njia rahisi ya kuvunjika moyo ni kutoona jambo ambalo Mungu amelitenda kwenye maisha. Na ndio maana shetani akitaka kumaliza mtu, hawa wanao commit suicide, wanajinyongaga hawa. Cha kwanza ni kuwafunga macho, kujiona kwamba wako peke yao, hakuna kuwasaidia, Mungu amemwacha. Cha pili atakachomwambia, kuna kamba iko hapo pembeni. Hiyo kamba nafikiri itakuwa, just chukua. Wewe huna thamani kwenye dunia hii. Unajua watu wote hawakupendi. Na ukikubali kwamba kweli watu hawanipendi, hata Mungu ameniacha, Mungu akuache kabisa. Mungu akikuacha hata kupumua huwezi kupumua. Mungu akikuacha huwezi ukawa hivyo. Watu walioachwa na Mungu hawawi hivi. Sawa? Watu walioachwa na Mungu hawako hivi. Unamkuta mtu amevaa suti amependeza, anakuambia Mungu ameniacha. Kwa nini? Yaani niliomba ada, ada sijapata. Wewe una changamoto kwenye akili. Mungu akikuacha hata akili unakuwa una. So ujui kama ada au hakuna ada. Nimegundua the more tunapomshukuru Mungu ndivyo tunapojaa matumaini zaidi. So kukata tamaa maana yake ni kupoteza matumaini, kupoteza tumaini la kushinda tena. Yaani sina kingine naweza kufanya. Utamkuta mtu anakuambia unauliza unaweza kufanya nini? Anasema sijui cha kufanya. Sina lingine naweza kufanya, nimejaribu kila kitu, siwezi kufanya chochote. Nimegundua unapokosa shukurani ya mambo Mungu aliyokufanyia, unaelekea kwenye kuvunjika moyo. Na ndio maana kukosa shukurani ni jambo la hatari. The more unavyokosa shukurani, ndivyo the more unavyoelekea kwenye upande wa kuvunjika moyo. Yaani inafikia tu wakati ambapo ka kitu kadogo kanamata sana. Kitu kadogo sana. Unajua wanaovunjika moyo hawavunjiki moyo kwa mambo makubwa. Hapana. Hawadaiwi hela nyingi. Utamsikia mtu anadaiwa shilingi 200,000 kwa amekata tamaa, anaamua kumwacha Bwana, anaamua kwenda kijijini, amechoka kabisa. Kuna watu hapa mjini wanadaiwa trillions. Wako hapa mjini aisee. Tutabanana hapa hapa mjini. Wako hapa hapa mjini na bado wanalala usingizi. Tofauti yao ni kwamba wanajua aliyewasaidia. Ni rahisi sana kuvunjika moyo kama huoni Mungu anayatenda. Sawa, mzazi amekuacha, lakini Mungu amekusaidia. Daudi anasema baba na mama wataniacha, lakini Mungu atanisaidia. So kwa sababu Mungu atanisaidia, asema maadamu atanisitiri nyumbani mwake, asema hata hivyo nitatumaini. So never lose hope. Sikiliza, mtu mmoja aliwahi kusema, anaitwa Sam Adeyemi, anasema it is foolishness to give up as a Christian. Ni ujinga kukata tamaa kama Mkristo. Ni ujinga. It is foolishness. Na kwa nini watu wanakata tamaa? Ni kwa sababu wameyasahau Mungu aliyowatendea. Wamesahau vipindi vyao vya raha. Wamesahau kipindi ambacho Mungu aliwasaidia. Wamesahau kipindi ambacho dunia nzima iliwageukia na bado ukavuka. Sikiliza, ukitaka kumshinda shetani kirahisi dhidi ya kuvunjika moyo, anapokuonyesha vitu ambavyo Mungu hajavifanya, muonyeshe vitu ambavyo Mungu amefanya tayari. Anapokukumbusha mambo ambayo Mungu hajakufanyia, mkumbushe mambo ambayo Bwana alikutendea. Kuna kipindi fulani ulipita katika nyakati za giza, Bwana alikusaidia. Kipindi anakuambia Bwana amekuacha, mkumbushe kwamba kama angeniacha singekuwa na akili timamu. Anapokuambia kwamba Bwana hatakusaidia, mwambie yeye amesema hataniacha wala hatanipungukia, ili kwamba niwe na sababu ya kusema Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanifanya nini? Sikiliza my friend, no matter the matter, never count God wrong. Usimhesabu Mungu kwamba ni mbaya, asema Mungu aniepushe mbali Mungu kutenda uovu kwenye maisha yangu. Watu wanapoteza tumaini kirahisi kwa sababu wamesahau aliyowatendea. Wamesahau. Kumbuka ulivyokuwa. Utamkuta mtu leo analalamika, yaani mwezi mzima tujala tena mkate na Blue Band. Mkate na Blue Band. Unakumbuka ulikotoka wewe? Unajua shida ya wanadamu wanasahau vitu kirahisi mno, haraka mno. Haraka mno. Kwa nini hujaja kanisani? My car, yaani anabadilisha mpaka lugha. My car has a small challenge. Wakati jamaa hakuja kanisani kwa miguu. Gari likizingua liweke pembeni, ita bodaboda. Panda bodaboda nenda. Haikupunguzii thamani my friend. Nimegundua unapojifanya kuwa ni mtu wa kawaida mbele za Bwana aliyekupatia hiyo thamani, hiyo thamani haitapotea. Daudi anasema ilikuwa ni mbele za Bwana my friend.
Kucheza kule ilikuwa ni mbele za Bwana aliyemuondoa babako na akaniweka mimi. Babako yule jamaa ambaye alikuwa ni mzuri kuliko watu wote Israeli, alimuondoa yeye akaniweka mimi shamba boy. Ilikuwa ni mbele za Bwana. Anasema na kwa sababu hiyo nitaonekana dhaifu mbele yako, lakini kwa hao naowazungumzia nitaheshimiwa. Ilikuwa ni mbele za Bwana. Sikiliza my friend, isifike hatua eti kwamba unajua, ni mimi hata sielewi, watoto wangu wamerudishwa ada. Ada. Nimegundua kwa Mungu lazima unahitaji kukomaa. Kuna kipindi unahitaji kukomaa. Yaani amekutendea vizuri au hajakufanyia vizuri, kwa hapo ulipofika, kwa misaada uliyoiona, huna sababu ya kumlaumu Mungu tena. Huna sababu. Na ndio maana kwenye huduma hii toka siku ya kwanza unaanza huduma, tulikuwa hivi hivi. Tutacheza, tutamsifu Mungu, tutacheza, tutatoka majasho. Kipindi kingine tulikuwa hapa hatuna sakafu, hatujapaka, hatujapiga plasta. Wakati mwingine hapa juu palikuwa pako wazi, but tulimchezea Bwana. Usiruhusu mazingira yako yakuamulia matendo yako. Yaamlie mazingira matendo utakayotendea. Yaamlie mazingira. Amua utakachokifanya, usiamuliwe na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea siku ya leo neema ya kuendelea katikati ya changamoto, pokea katika jina la Yesu Kristo. Nasema pokea katika jina la Yesu Kristo. Kukata tamaa maana yake namba mbili, kukata tamaa maana yake ni kukubali kushindwa. Kukubali kushindwa. Losing hope, accepting defeat. Kukata tamaa maana yake ni kukubali kushindwa. Yaani umefika hatua kwamba mimi Bwana, kwa mambo jinsi yalivyo, basi tu Bwana mimi nimekubali. Sikiliza my friend, Mungu hajatuumba sisi tushindwe. Anasema kila aliyozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huu ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. We have not been, hatujaandikiwa sisi kushindwa. Bila kujali the hotness of the battle, never accept defeat. Usikubali kushindwa. Usikubali kushindwa kwa namna yoyote. Kukata tamaa maana yake ni kukubali kushindwa. Yaani unafika hatua ambapo umeamua kumwaga manyanga, umeamua kuacha. Yaani umejenga, umefika renta, alafu hela imekata, unaambia watu bomoa. Achana naye bwana. Bomoa, bomoa kabisa. Nilisema kwa nataka nijenge na niezeke. Nifika kwenye renta, bomoa. Sitaki tena. Unajua watu wengi wana utoto. Kuna ile kujibebisha mbele za Mungu. Hivyo unajua Mungu ni nini? Mungu ni system, Mungu ni mfumo. Sawa? I tell you. Kwa Mungu yani hata kama amekukwaza rafiki yako, amekukwaza. Kwa Mungu mfumo ukisha kusoma kwamba una makwazo ndani, wanakuweka pembeni kwanza. Shughulika kwanza na makwazo yako, ukimaliza njoo. Mungu aendekezi ubebi ubebi. Ndio maana Elia alipotaka kuzingua, Mungu alimtumia nabii asema kwamba nina watu 7,000 ambao hawajamuinamia Baali. Ukiondoka leo, kesho anachukua mtu mwingine nafasi yako. Kuna vipindi ambavyo kwenye maisha you have to refuse to give up. Kukata tamaa maana yake kukubali kushindwa, iwe vyovyote vile bwana, iwe tu. Mimi bwana nimeamua kuacha, nimeamua kuacha. My friend, kuna kipindi kwenye maisha utakiwi kukata tamaa kwa sababu ya watu wanaokufuata. Kuna watu ambao wanakutegemea wewe. Imagine leo niamua kukata tamaa hapo kwenye hili kanisa. Yaani watu tunasema agenda ya watu 500, watu wanakuja hawa. Basi bwana, kwa sababu Jumapili ijayo hakuna ibada hapa. Sema Mungu amshia mbali. Imagine, na kuna time nitajistretch kwa sababu ya watu walioko nyuma. Never accept defeat because of the people that are following you. Kuna watu wanakutegemea wewe, wanakutegemea wewe, wanakutegemea wewe ushinde. Wewe ndio mbutuaji wa familia. Ukikata tamaa wewe, nakwambia vizazi vitatu mpaka vinne vitapita, mtu mwingine kama wewe kutokea. I tell you the truth. Ili mimi kutokea, kuna vizazi vingi vimesafa kwenye ukoo wangu. Leo nikisema niamua kukata tamaa, my friend, nitakiozesha kizazi, nitakidanganya kizazi.
Kuna watu wananiangalia mimi. Kuna watu wanasimama kwa sababu mimi nimesimama. Kuna watu wanaendelea kwa sababu mimi naendelea. Nikisema Mungu huyu hasaidii, nitakuwa nimedanganya kizazi. Daudi anasema kama ningesimulia hayo ningedanganya kizazi changu. Kama ningesimulia mambo kama hayo. Maana nilianza kumuonea mtu mwenye dhambi aliyofanikiwa. Nikaanza kumpenda, nikaanza kuona kwamba mbona kama Mungu ana upendeleo. Na nikaanza kuambia watu huyu Mungu sio mzuri. Daudi anasema kama ningeendelea kusimulia hayo ningedanganya kizazi changu. There are times you don't need to give up because there are people are looking at you. Ndio maana ukitaka usikate tamaa, endelea kushukuru daima. Unapokata tamaa unapoteza watu. Daudi alikuwa amekwisha tengeneza jeshi, amekwisha wafundisha watu namna kutokata tamaa. Alafu nafika kipindi Daudi amevamiwa, wake zake wamechukuliwa, na kila mtu analia kwa sababu ya mke wake na kwa sababu ya watoto wake. Maandiko yanatuambia wakalia mpaka ikafika kipindi ambacho hawana sauti tena ya kulia, na wakaanza kuwaza, nafikiri ni kwa sababu ya huyu Daudi, tumpige Daudi mawe. Na maandiko yanasema na Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kipindi ambacho kila mmoja analia mtaani, sio wakati wako wa kulia. Kipindi ambacho kila mmoja anasema hey, huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa mambo ni magumu, sio wakati wako kuongea lugha kama hizo. Kama msikisha mwanangu mmoja, mwaka huu tunataka tufanye moja mbili tatu, anasema hey, baba mwaka huu kweli sijui kama hata ile itapatikana. Nikamwambia itapatikana mwaka huu, inapatikana mwaka huu. Kama unapata hela ya uchaguzi, tukose hela ya kanisa. Kama hela za kampeni utazipata, si tukose hela za kanisa, utazipata. Kama itabidi kunguru waje walete hela, wataleta. So there are times you don't need to cry before your children. Wanao wanakutegemea wewe. Wanao wanakutegemea wewe. Kwa ngine binti yangu juzi ananiambia, baba, mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Nikamwambia kwa nini? Anasema napenda hivi unavyofanya. Yaani umekuwa muungano unahubiri. Kwenye lunch yao unafanya. Usiku na upo kwenye maombi. Sasa hivi tunaenda kanisani, naambia nenda kanisani. Sababu ilikuwa almost saa 3, saa 4, saa 5 hivi. Namwambia nenda kanisani kuna kuomba. Sasa natamani unavyofanya. Imagine naanza kumwambia mwanangu, najua huyu Mungu tunamuomba tu, lakini Mungu mwenyewe hata hatujali. Yaani atuchukulie vizuri, Mungu ni muovu kweli. Hivi unajua nitakuwa nimempoteza mwanangu kabisa eh? Hata muamini tena Mungu. So there are times you need to stretch because of other people. Kuna watu wanakutegemea. Daudi alikuwa amewatengeneza jeshi akiwaambia, sikilizeni, wakati kama huu kila mmoja ajionyeshe kwamba ni mwanamume. Jifanye kuwa ni mwanamume. Wakati kama huu ni wakati wa kujiimarisha, msiogope. Kuna kipindi ambacho unatakiwa waambie wanao, tutaenda, tunaenda, milango itafunguliwa, njia itatengenezwa. Hata kipindi ambacho una wasiwasi ndani, lakini uko nje waambia watu kwamba namtegemea Mungu, huyu Mungu hajawahi kuniacha. Pokea neema siku ya leo, hautashinda kwa jina la Yesu. Kwenye Ayubu sura 4 1 mpaka 6, Ayubu 4 1 mpaka 6 nasema, ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe utaona vibaya, lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyo dhaifu na minyonge. Asema maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Mstari wa 5, kama na Biblia tusome pamoja, 1 2 twende. Asema lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika. Umefundisha wengi namna ya kusimama wakati wa majaribu. Je, huu ni wakati wa wewe kufa moyo? Maana nini? Huu ni wakati wa kusahau Mungu alichokusaidia. Huu ni wakati wa kutokumbuka alivyokutetea. Sasa nimegundua huwezi ukakata tamaa kama ukikumbuka alichokusaidia, kama ukikumbuka alivyokuwezesha, kama ukikumbuka alivyokutendea. Anasema sasa haya ya kujia wewe. Nimegundua mpendwa, kila somo lina mtihani wake.
Yaani ukimfundisha mtu namna ya kutokata tamaa, jiandae pia na wewe uliomfundisha kupitia mtihani wa hicho ulichofundisha. Haya ninayokufundisha asubuhi ya leo, kuna siku ya mtihani wake. So jiandae, elewa notes vizuri. Elewa unachokufundisha vizuri. So nenda usikate tamaa tena katika jina la Yesu. Kukata tamaa maana yake nini? Namba 3, kukata tamaa ni kukubali kwamba sasa basi liwalo na liwe. Daudi akukubali sasa basi. Alikubali, aliamua kusimama na kuchukua hatua. Kuanzia leo pokea neema kwenda mbele katika jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kwenda mbele katika jina la Yesu. Unapoamua kuchukua hatua ya kwenda mbele, maisha yako yanasonga mbele katika jina la Yesu. Sikiliza my friend, maisha yanakutegemea wewe. Wewe ndiye kauli ya mwisho. Watu wanaangalia kauli yako. No matter wanakuona umeshindwa kiasi gani, kama utasema tunainuka tena, watu watachukua kauli yako. Life depends on you. People depends on your kwenye kauli yako, mazungumzo yako, unasemaje? Je, kwenye hali yako ya utata, nini unakieleza kwa mdomo wako? Nimegundua anytime unapozungumza maisha ya ushindi, utaishi maisha ya ushindi. Maisha yanakutegemea wewe. So hutakiwi kukubali kukata tamaa. Na njia rahisi ya kutokubali kukata tamaa, kumbuka aliyokutendea. Kumbuka fadhili zake. Kumbuka kipindi cha taabu. Na nafanyaje hilo? Au nawezaje kumshukuru Mungu vizuri? Namba 1, mara zote document your expectations. Andika matarajio yako. Unataka kumshukuru Mungu, unataka iwe rahisi kwako kumshukuru Mungu, andika matarajio. Nimegundua usipokuwa na matarajio ni vigumu sana kuwa na matokeo. Na usipokuwa na matokeo ni vigumu sana kushukuru. So mwezi unapoanza, andika matarajio yako. Nini ambacho ungetamani kitokee kwenye mwezi? Nini ambacho unatamani kitokee kwenye mwezi? Bwana Yesu asifiwe. Andika matarajio. Pasipo matarajio hakuna udhihirisho, na pasipo udhihirisho hakuna shukurani. Shukurani, tunamshukuru Mungu kwa mambo aliyoyatenda. Tunamwabudu Mungu kwa vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. So shukurani is all about what God has done, kutokana na asili aliyo yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, so anatenda kwa uaminifu. So tunamshukuru kwa uaminifu wake. Lakini kuabudu, tunamshukuru kwa vile alivyo, kwa kile alichokisema. Alichokisema kina nguvu kuliko yanayotokea. So we worship him because of who he is and because of what he has said. Daudi anasema kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lako. Na kule kulisifu neno la Bwana bila kuona matokeo ni kusifu uwezo wa Mungu, na kule kunaitwa kuabudu. So tunapomshukuru Mungu inakuwa rahisi kwa kuandika. Andika matarajio yako, nini na nini unataka Mungu atende mwezi huu. Nasikiliza, God does not answer assumptions. Mungu afanyagi kazi na watu ambao wanakwenda kwa assumptions. Mungu anataka assurance of things. Imani ni kuwa na uhakika, na uhakika huu ni matokeo ya kujua unachotaka kuwa nacho. Asema huu ndio ujasiri tulio nao tunapoomba sawa sawa na neno lake anatupatia. So maombi ni uhakika pia. Nasema nini asubuhi ya leo? Andika kwa uhakika yale unayotaka kuyaona katika mwezi. Lakini namba mbili, usiache kuyaombea. Nimegundua shukurani inakuja baada ya maombi, inakuja kabla ya maombi, lakini inakuja baada ya maombi. So andika then yaombee. Ombea matarajio yako, ombea matarajio yako. Namba tatu, chunguza matarajio yako mara zote. Angalia, pitia kwenye matarajio ulionayo, jikumbushe matarajio yako na yaangalie matarajio yako. Nimegundua watu wengi wana matarajio ambayo wameyasahau. Yaani mwezi wa kwanza ataandika matarajio, ikifika mwezi wa pili amekwisha sahau. So ikifika mwezi wa tatu hata akumbuke alichokitarajia. Nimegundua njia rahisi ya kuendelea kuyakumbuka ni kuandika na kuyapitia.
Na unapoyapitia mara kwa mara, na kuna kitu cha ajabu kinatokea. Unapoyapitia ulioyaandika, ni kama vile unadaiwa matendo ya kile ambacho unakiandika. Unadaiwa matendo. Matendo yako unadaiwa. Mungu, yaani kwamba matarajio yako na kudai matendo. Mbona ulisema kwamba utaanza mazoezi mwaka huu? Mbona mpaka leo hujaanza? Lakini usipoandika huna mahali pa kulifaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona niliandika kwamba mwaka huu sitaki mahusiano? Mbona kama vitu tumeshaingia kwenye mahusiano tuko very deep? Ni kwa sababu hujapitia matarajio yako. Nimegundua usipopitia matarajio yako unakuwa huna dira. Ukutana mtu kwenye gari, mchumba. Kwenye kuchota maji, mchumba. Yaani kila mtu ni mchumba tu. Hata mume wa mtu ni mchumba wako. Kwa nini? Huna dira. Wewe huna dira yani. Kila mtu anayekuja ni mchumba. Umemwona yule kaka ameanza kunifuatafuata. Huyu msimuone hivi atakuwa shemeji yenu muda si mrefu. Yaani alivyonisalimia leo, yani kama vile mume wangu. Na bila kujua ni mume wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu huna dira. Nimegundua kusoma matarajio yako kuna kudai nidhamu. Kuna kudai nidhamu kwamba mbona ulisema hiki utafanya, mbona unafanya? Lakini usipoandika hakuna anayekudai. Sikiliza my friend, ndio maana madeni yanaandikwa ili kwamba mtu akipitia anaona kwamba kuna mtu fulani hapo, Rehema, Abigaili, anachukua simu, halo, vipi ile deni langu? Kwani ameona? Vinginevyo unasahau. Nimegundua my friend, ukitaka kumshukuru Mungu vizuri, andika unachokitarajia. Andika mipango. Asema haya uyaonayo yaandike kwenye daftari, yaandike kwenye kitabu. Kwa nini? Itafika kipindi utahitaji reference. What is your reference? Wewe mahali wapi unaporejea? Wapi unapokumbushwa? Wengi mnasema tunakumbushwa kanisani. Baba leo katukumbusha. Lakini usipoandika, ukumbusho ni wa maneno tu. Utakula ugali mchana, utalala usingizi, ukiamka utakumbuka testi. Andika. Na ndio maana kwenye mahubiri, kwenye mafundisho, andika action points, andika expectations, andika matarajio, andika hatua za kimatendo, unataka nini na nini. Na usiandike tu, pitia. Mimi kuna wakati nachukua notebook yangu ya matarajio ya mwaka na naanza kusoma. Niandika mwenyewe, najua nilichoandika kinasoma. Mwaka huu nahitaji milioni 10 ya media. Mwaka huu nahitaji nafanya, na pale chini nimeandika nitakachokifanya. Pale nimeandika kwamba kila ile nitakayoipata nitaituma. Kila ile nitakayoipata nitaituma. So sitangojea mpaka nipate hela yote. So nikipata laki 2, pata laki 3, shup, pata laki 4, mwisho wa siku nimepata. Na nikianza kusoma na kumbushwa matendo niliyojiandikia. Sikiliza, shida yetu kubwa ni kwamba tunamwamini Mungu kwa kila jambo na tunataka yeye afanye kila kitu. Askofu Filipo alisema imani yoyote inayomfanya Mungu awajibike kwa kila kitu ni imani feki. Yaani kwenye imani yako huna kitu ambacho utafanya. Yaani Mungu atafanya. Mungu naomba kitu fulani. Hakuna unachokifanya. Hiyo ni imani feki. Na imani feki inaletaga matokeo feki. Yaani itakudanganya tu kwamba itatokea kesho, lakini haitatokea. Always know what to do. Jiandikie, andika kwenye daftari. Jiambie. Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua watu wanaofanyaga mambo makubwa si kwamba wana hela nyingi, lakini wamejiwekea madeni kwenye maisha yao. Wana vitu ambavyo kama madeni, vitu kama madeni, mambo kama madeni. Kuna wakati fulani babangu akiwa ananiambia namna alivyonunua kiwanja kimoja na cha pili na cha tatu. Akasema tulijiwekeaga nira shingoni mwetu kwamba kila mwezi tutatoa kiasi fulani. Kipindi wanasema tutatoa kiasi fulani cha fedha, hawakuwa kwenye hicho kiwango, lakini wajiwekea deni maishani mwao. So kipindi hicho hamna magari, hamna sio maisha ya no. Kipindi hicho ilikuwa ni one focus. Unajua kwa nini unafanya mambo yote, yaani kile kinachotokea unafanya tu kwa sababu huna deni ndani yako.
Ndio umeandika makumi nataka nijenge, lakini kiuhalisi huko kujenga hakuna, akukupatia deni lolote. Ndio maana ukipata nguo, ukipata hela nguo. Ile suti ile ni nzuri ile, nafikiri nikanunue wiki ijayo. Ukipata hela safari. Lakini watu waliojiwekea madeni kwenye maisha yao, kuna vitu ambavyo hutaona wanafanya. Watapunguza expenditures, watawekeza kwenye madeni yao waliojiwekea. Na haya madeni sio lazima udaiwe na finka, sio lazima udaiwe na kausha damu. Unaweza kujiwekea madeni binafsi ya matendo, madeni binafsi ya maombi, kwamba mimi mwaka huu nataka ratiba yangu ya maombi iwe 1, 2, 3. Ndio maana ninapoonana na mtu ambaye anasema yuko serious, nitamuuliza what is your reading system? Wewe mfumo wako wa kusoma ukoje? Unasoma somaje? Akasema mimi nasomaga tu. Baba mimi nasoma. Unakuwa unasoma, unasomaje? Mimi baba nasoma sasa. Unasoma somaje? Baba mimi nasoma. Baba mimi nasoma. Unajua jamaa huyu hamna kitu. Okay, mwaka huu unataka kukua kiroho. Nini matendo yako ya kukua kiroho? Unafunga mara ngapi kwa wiki? Mfungo wako ukoje? Unataka ukue kiuchumi, mipango yako ni ipi? Mipango yako umepanga nini na nini na nini? Hii ya kwamba Mungu atafanya kila kitu. Bwana Mungu wa majeshi huyu anaitwa Elishadai atafanya kila kitu. Mungu afanyiki kila kitu kwa watu ambao hawana sense. You must sit down, mwambie Mungu, mwaka huu nataka nikue kiuchumi. Uchumi wangu wa sasa mimi ni 500,000. Nataka nifike 1,000,000. So nafanyaje? Kwenye 500,000 mpango wangu nafikiria nitatenga 200,000 kila mwezi. Na kwa miezi 6 najua nitakuwa na akiba ya 1,200,000. Hii 1,200,000 kwa miezi 6 baadaye nitaanza biashara ya 1.2 million. Alafu kingine namtegemea Mungu anisaidie. Lakini mpango wangu ni huu. Lakini utamkuta mtu ana mpango wa kukua kiuchumi, hana mpango wowote, hana mpango kazi hata mmoja. Kila ng'ombe, mwaka huu nitakuwa kiuchumi, mwaka huu. Na ndio maana inafikia kipindi hana kitu cha kushukuru. Kwa nini? Hakuwa na matendo. Hatushukuru kwa sababu tulimwambia Mungu afanye jambo. Tunashukuru kwa sababu kulikuwa na matendo tulikuwa tumeyapanga na Mungu ametusaidia kutimiza hayo mipango. Bila mipango hakuna utimizwaji. Unatimiza nini sasa? Unatimiza kila kitu. Ndio maana hatukushangai leo uko Dodoma, kesho kutwa uko Mara. Vipi huko mchungaji, najaribu maisha na huko. Kesho kutwa Songea. Vipi? Nasikia miogo inalipa sana. So kipindi cha miogo, nafikiri kipindi cha Ramadhani, hebu ni jaribu biashara ya miogo kidogo. Mwezi wa 4 huko Mtwara. Vipi? Nimekuja nisikia biashara ya korosho inalipa. So nimekuja kutest korosho. Una dira wewe. Una dira. Dira itakufanya ung'ang'anie mahali mpaka baadaye, hata kama itatokea utakuwa na sababu ya kushukuru. Mafanikio sio tu kupata zao unalolitaka. Mafanikio ni kufanikisha hatua ulizojipangia. Yaani mimi nimefanya sehemu yangu, nimefanya. Nimekuwa mwaminifu katika njia yangu. So kufanikisha mipango ndicho kinachokuletea shukurani. Huwezi ukashukuru kama huna mipango. Na kuombea siku ya leo neema ya kushukuru na kuweka mipango chini, pokea katika jina la Yesu. Nasema pokea katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mwezi huu wa 3 mipango yangu itatimia katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
So ni muhimu kurudi kwenye notebook yako na kuangalia, kupima. Je, mwezi wa 3 nijipangie nifanye nini? Mwezi wa 3 huu nijipangie kufanya nini? Alafu nini nafanya? Nilipendaga hesabu kwa sababu tu moja. Hesabu haina kubumba. Yaani hesabu unaweza kuprove kwamba hapa mimi nimekosa. Ndicho nilipendaga hesabu. Haya masomo mengine haya unaweza kaandika story ya kumkoleza mwalimu mpaka mwalimu asema ah, sawa, japokuwa yuko nje ya mada lakini amejitahidi kuandika. Hesabu una prove.
Yaani ukishamaliza kufanya hesabu unaweza kuprove kabisa kwamba hili mimi ni kosa hili au nimepatia. Hakuna longolongo kwenye hesabu. Kwenye maisha ifike hatua kwamba kuna longolongo. Yaani Mungu ni Mungu wa mahesabu. Kwake yeye matendo yanapimwa kwa mizani. Je, matendo yako yanatoshea? Aliambiwa Nebukadneza, mene mene tekeli perasi, kwamba umepimwa katika vipimo na umeonekana matendo yako hayatoshei, kwa hiyo ufalme wako utanyang'anywa na atapewa mtu mwingine. So wewe ni mtu, je, matendo yako yanapimika? Na neno asema, na maandiko yaliyoandikwa ni mene mene tekeli perasi. Na angalia, asema tafsiri yake ni hii: mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. 27 asema tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Umepimwa kwenye mizani, tekeli, umepimwa kwenye mizani. Mizani inapima nini? Inapima matendo ya matarajio yako, na matendo yako yakishatoshea, muujiza lazima uzaliwe. Matendo, imani ni matendo. Asema nionyeshe imani yako bila matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Maana imani bila matendo imekufa. So ili uweze kushukuru lazima ujipangie matendo, jiwekee mahali. Now unapokuwa na matarajio, nimsikia babangu wa kiroho anasema kwamba amekuwa na daftari la kuandika Mungu anayoyatenda kila mwezi, ili kwamba kwenye ibada ya mwisho wa mwaka au na vitu alivyotenda Bwana. Mungu anafanyaga vitu vingi sana unajua, lakini hatukuge makini. So tunaona kawaida tu. Leo unaporudi nyumbani jioni, hebu jikumbushe, kuna kitu fulani yule alikuwa ni Bwana. Mungu amenikomboa na ajali. Kwa vile nilivyokutana huyu kaka simjui, lakini anavyoonyesha kuniamini na yuko tayari kunisaidia na kuwa pamoja na mimi, this is God, huyu ni Bwana. Mungu anasema nitakupa watu. Hawa ni watu wenyewe hawa. Andika chini, Mungu amenipatia watu mwaka huu. Unafika Jumanne unajikuta kwamba kuna kitu ambacho umehangaika nacho. Kuna kijana alikuwa anasimulia ushuhuda wiki, anasema kwamba amehangaika na jambo, anasema akaamua kuchukua hatua ya imani, akaamua kuweka DP picha yangu kwenye profile picture yake. Akasema Mungu, kama huyu baba asivyoshindwa, mimi sitashindwa. So it took a step of faith. Na hapo hapo Mungu akaingilia kati swala lake. Mfumo ambao ulikuwa ufunguki ukafunguka. Watu waliokataa kumsaidia wakaanza kumsaidia. Ukisema hili jambo nitashukuru mwezi wa 12 utasahau. Nenda mahali, andika my testimony book. Kuwa na testimony book ya mwaka 2025 testimony book. Kama ulivyo na expectation book, uwe na testimony book, kitabu au notebook ya shuhuda. Mungu amenifanyia wepesi. Sikiliza ndugu yangu, kama matendo ya kina Sara yasingeandikwa tusingekumbuka, tusingeyafahamu leo. Imagine Sara angekuwa hapa kutusimulia, lakini aliandikwa. Tunaweza tukakumbuka kwamba Mungu alimfanya Sara kuzaa kwa sababu yaliandikwa. Nenda kaandike matendo yako. Ifike time watoto wako wanapoanza kumdharau Mungu, waambie soma hii. Soma hapa. Atasoma pale jinsi yeye alivyozaliwa. Atasoma namna ambavyo siku ya tatu ulikuwa karibu ufe, ni Mungu alionisaidia. Lakini usipoandika huna kitu. Huna kitu cha kuambia wanao. Na hii ndio sababu kwa nini watoto wengi leo wanaenda wanatapakaa huko mtaani, hawana Mungu wa kweli. Kwa nini? Baba zao hawakuambia chochote. Asema Mungu, tumesikia kwa masikio yetu mambo uliowafanyia baba zetu. Baba zetu wametuambia mambo uliowatendea siku zao za kale. Kama wasingewaambia watoto wasingesikia wala wasingeyashika. Ifike time you have a testimony notebook. Jinsi mwalimu alivyo mgumu, lakini bado akakusaidia. Andika, andika tarehe, andika jina la mwalimu, ili kwamba siku ifike, Mungu nakushukuru. Unajua kwa nini inafika kipindi ati mtu mwaka mzima, jamani, ni ibada ya shukurani, tuje tumshukuru Mungu. Jamaa amekaa pale chini, yuko tu hivi kama vile mbismini yule wa posta, yuko tu hivi.
Wewe jamaa vipi? Mungu hajakutendea? Bado kwanza mchungaji. Alitendewa mwezi wa kwanza amesahau. Alitendewa mwezi wa pili, yeye anangojea atendewe mwezi wa 12 mwanzoni mwanzoni ndio akumbuke. And that is the problem. Watu wengi hata kwenye utoaji pia, watu wanatoa fungu la 10 la sadaka ya hela aliyopata Jumamosi. Kuna hela akapata kuanzia Jumatatu. Lakini alipata Jumamosi ndio hiyo hiyo anatoa zaka. Wewe ni mwizi bado. Maandiko yanasema toeni zaka kamili tangu Jumatatu. Jumatatu ulipewa 20,000. 2,000 ni ya Bwana. Jumanne ukapewa milioni 2, 200,000 ni ya Bwana. Alhamis ukapewa 500,000, 50,000 ya Bwana. Unakusanya yote unampelekea yeye. Huwezi ukafanya hivyo kama huna rekodi. Huwezi ukafanya hivyo, sikiliza my friend, huwezi ukafanya hivyo kama huna mipango. Kwa natoa sadaka kiholela sana mimi. Mimi baba yenu wa kiroho. Nilikuwa natoa sadaka kiholela tu. Yaani sina bajeti ya kutoa sadaka. So nilienda kumwona babangu siku moja. Akaniambia, Charles, unatoaje sadaka? Nikamweleza, baba mimi inayopatikana. Akasema hapana. Na mimi nilikuwa nafanya hivyo, lakini nikajifunza, Mungu alinifundisha. Nikamwambia unafanyaje? Akanieleza kwamba mimi sadaka naipangia bajeti. Sadaka na mpango nayo. Mimi sitoi kila sadaka. Mimi nina sadaka yangu ninayotoa Jumapili. Nimeshajiambia kila Jumapili natoa kiwango fulani. So kukiwa na ibada mbili nitatoa kiwango hicho mara mbili. Nikamwambia baba, ikatokea akasema nilivyofanya hivyo Mungu akawa mwaminifu, nilikuwa sikosi hela. Shida yetu sisi tunafanyaga hivi tu. Nashika hivi naangalia hii ni ya gari ya kwanza, nimpanda haisi mbili. Hii itakuwa ni kutoka Chang'ombe mpaka Chencha, Chang'ombe mpaka mjini. Hii aili jelo. Baba nakushukuru kwa jina la Yesu, asante kwa sadaka hii. Hiyo sio sadaka. Jipangie bajeti. Wewe Jumapili unatoa sadaka shilingi ngapi? Mbona kazini wanakupangia kwamba kwa mwezi unakupatia kiasi fulani. Ukifanya kitu fulani unapata kiasi fulani. Na wewe pia jipangie shukurani, unatoa sadaka kiasi gani? Vinginevyo shetani atakufanya kitu kibaya kiasi kwamba unashangaa shukurani ya mwezi mzima unatoa buku mbili. Buku mbili hii. Yaani umevaa koti kabisa na umependeza, unashika buku. Baba nakushukuru kwa msaada wako wa mwezi mzima. Yaani hata mwenyewe unaposhukuru unajisikia aibu. Kwa nini? Hukujipangia. So nikaja nikaanza kufanya kama alivyonieleza. Nikipata hela Jumatatu cha kwanza, sadaka ya Jumapili. Sadaka ya Jumapili nitaweka kwenye bahasha, nitaandika kabisa sadaka ya Jumapili. Na mimi nina mfumo, nikishaandika mahali sadaka imekuwa wakfu kwa Bwana, sitaitumia. Nikitumia nimetumia kilicho kitakatifu cha Bwana. So nikajikuta kumbe ilikuwa ni uzembe tu na kutomaanisha kwa Mungu. You can plan. Na nimegundua ukisha plan ndipo unapoanza kuwa na kitu cha kumshukuru Mungu. Utaanza kuona Mungu amenisaidia Jumapili ya kwanza na Jumapili ya pili na Jumapili ya tatu. Lakini usipo plan, wewe unaanza kuona tu matukio yanatokea maishani. Anza kujipangia maisha yako. Ninakuombea kuanzia leo maisha ya mpango yanayozalisha shuhuda na yanayozalisha shukurani. Pokea kuanzia leo katika jina la Yesu. Kuanzia leo hautashindwa tena katika jina la Yesu. Mama kwa mgea kusema, Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Baba, siku ya leo ninakushukuru kwa mema mengi ulionitendea mwezi wote wa pili.
Asante kwa neno lako. Siku ya leo nakushukuru kwa mema mengi ulionitendea mwezi wote wa pili.
Asante kwa fadhili zako, asante maana wewe ni mwema, asante kwa kunisaidia, asante kwa kunipigania, asante.
Asante kwa fadhili zako. Asante kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa kunisaidia. Asante kwa kunipigania.
Inua sauti yako mshukuru Bwana.
Asante katika jina la Yesu.
Rapakatomba shapakatolia.
Rakarato rabashete bakarabaraba rapakaraboshatelegedosa raparakoshatarabakora marekoshantaya mabradadasetelebakora.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ninakataa kukata tamaa, nakataa kuvunjika Moyo.
Asante Bwana, Kuvunjika moyo, nakataa kukata tamaa kwa jina la Yesu.
Watu wanaoshukuru hawakatagi tamaa. Watu wanaoshukuru hawavunjiki moyo.
Rebo shatara abakaraboshata, ninakataa kukata tamaa, nakataa kuvunjika moyo.
Watu wanaoshukuru, lift up your voice, begin to pray. Ripasoparadia shampakotaraba rapakotaradia shanta katoria.
Rebo shatarare rabragadosara shatarabakora ebreketerebosha rakarabosata ekarababarebosatayabade korabashidaraba abrakaraboshata.
Inua sauti yako dada, inua sauti yako kaka, inua sauti yako mpendwa. Lift up your voice, begin to give him the praise. Anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa wema wako.
Shukuru Bwana kwa fadhili zake, shukuru Bwana kwa neema yake.
Rebashaterababa mabrakarabosharegede.
Asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana.
Asante Bwana, asante Mfalme.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru.
Amen.
Watu wenye mipango hawakosagi shuhuda, na watu wenye shuhuda zinazotokana na mipango hawakosagi shukurani, kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu ni Bwana. Hana alisema, akamwita mtoto wake Samueli, asema kwa sababu nimepata kutoka kwa Mungu, ni Mungu alionipatia. Kwa nini? Aliomba, alisema Bwana, ukinipatia mtoto mwanaume atakuwa wako. Huko nyuma kuna ombaomba tu, baba mapacha, Mungu nipatie mapacha kama Penina, Mungu nipatie watoto kama Penina, Mungu nipatie wa kike, nipatie wa kiume. Mungu akasema hujielewi. Tulia kwanza mama. Siku aliposema Mungu ukinipatia mtoto mwanamume nitahakikisha kwamba hakuna wewe unakuja kichwani kwake, nami nitampatia huyo mtoto awe mali yako milele. Bwana Yesu asifiwe. Asema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema kwa maana nimemwomba kwa Bwana. Alikuwa na mipango mama. Mpango wako ni upi dada? Wewe mwaka huu unataka nini? Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja wiki ananiambia, baba namshukuru Mungu. Akasema nini? Akasema mwaka huu niliomba Mungu anipatie safari za nje. Sikuomba safari ya nje, anasema niliomba safari za nje. Nataka nisafiri kwenda nipate safari za nje, sio safari ya nje. Anasema kwa mara moja amepata safari tatu. One time. Anatembelea mataifa matatu wakati mmoja. Kwa nini? Alikuwa na mpango, aliandika kwenye notebook yake. Mungu nataka safari za nje. So kila neno lina maana. Nasema nini asubuhi ya leo? Ifike time uwe specific kwenye mipango yako. Unajua mara nyingi tunakuja kwa Mungu kama vile Mungu ni mjinga hivi yani. Tunaomba kila kitu. Tunaomba, Baba nakushukuru. Baba ninaomba mke mwaka huu. Baba naomba hapa panawasha. Mungu niponye kuwasha kuwasha. Mungu Baba kiuno kwa jina la Yesu, kiuno. Kiuno Baba. Hivi ungekuwa ungejibu jibu gani? Ungeomba ungejibu ombi gani kwa mfano? La kuwasha mguu? Eh? Au la kiuno? Wewe vipi? Tulia kwenye maombi. Omba maombi yenye mipango. Mungu, ninaomba yule lecturer, baba lecturer. Kabla hujamaliza lecturer, Mungu nipatie mume mwaka huu. Mwaka huu namdai kwa jina la Yesu. Mume anafanana na baba, baba mchungaji. Ninamwita. Ungekuwa Mungu ungejibu lipi? Asema basi, ungejibu lipi? Hata kama ungejibu hivi, huyo mtu angejua kwamba wewe umefanya lipi? Elisha alimuuliza nikujibu yapi? Ya mlimani au ya mabondeni? Ueleweki. Ndio maana hata kwenye shukrani ueleweki. Huko tu Baba nakushukuru kwa fadhili zako. Baba fadhili zako nakushukuru. Fadhili zipi? Wewe fadhili gani amekufanyia mwaka mwezi huu? Ni kweli amekuonyesha fadhili, lakini zipi? Kitu gani kimeonekana? Ungekuwa na mipango, fadhili zake zingepita kwenye mipango. Alafu anafanyaga zaidi ya yale tuombayo na yale tufikirio. So lazima ufikirie. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mwezi huu wa tatu ninakuomba neema kusonga mbele.
Baba, kwa jina la Yesu, mwezi huu wa tatu ninakuomba neema ya kusonga mbele.
Ni mwezi wangu wa Machi, ninasonga mbele kila mahali, nasonga mbele kwa jina la Yesu.
Ni mwezi wangu wa Machi, ninasonga mbele kila mahali, nasonga mbele kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti ya kwanza kuomba. Ilo ombi usiliombe tu, ikiwezekana liweke kwenye notebook, liweke kwenye notebook na liandikie action plans.
Rikarabashata, patie kusonga mbele kwa jina la Yesu. Mwezi wangu wa Machi wa kusonga mbele, ninasonga mbele, ninasonga mbele kwa jina la Yesu, ninasonga mbele kwa jina la
Baba, kwa jina la Yesu ninasonga mbele kwa jina la Yesu, ninasonga mbele kwa jina la Yesu.
Sokata. Mwezi wa tatu ninamaliza na ushuhuda za kusonga mbele, za kusonga mbele kwa jina la Yesu. Namaliza na shuhuda za kusonga mbele kwenye biashara, kusonga mbele kwenye kanisa. Huduma hii inasonga mbele, kazi hii inasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mke wangu anasonga mbele, watoto wangu wanasonga mbele, kiroho inasonga mbele, kiuchumi inasonga mbele, kifedha inasonga mbele, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Nanyanyua mkono wangu juu yako siku ya leo, kwa kuwa umelisikia hili somo na kulielewa, hautakosa sababu ya kushukuru katika jina la Yesu, na hautakosa sababu ya kucheza kwa jina la Yesu. Mwezi huu wa tatu 2025, shuhuda za kuwasha masikio zikawa ni fungu lako katika jina la Yesu. Ninakuombea watu wapya waje kwako kwa jina la Yesu, watu wa kukusaidia, watu wa kukuokoa, watu wa kupeleka viwango vipya katika jina la Yesu. Ninakuombea watu kama malaika, malaika wa kibinadamu wanaotumwa kuhudumia watumishi wa Mungu waje kwako katika jina la Yesu. Yale uliyosumbuka nayo toka mwaka jana mwezi kama huu, mwezi wa tatu kapate kwa urahisi. Mwezi wa tatu kapate kwa urahisi. Pokea msaada wa Bwana kuanzia leo. Pokea neema ya Bwana kuanzia leo. Hautashinda mwezi huu katika jina la Yesu.